Katika barabara ya Kamakis kuelekea Ruai ni shamba ambalo limejengwa kampuni ya maziwa ya Brookside na shule ya Peponi zinazomilikiwa na familia aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Ila ukitazama utadhani ni mnada wa kondoo. Wamiliki hao wa magari ya kibinafsi wakisababisha msongamano katika barabara hii, wakiuziwa kondoo hawa kwa chini ya shilingi 2,000. Wasio na magari nao pikipiki zikatumika kusafirisha kondoo, na juhudi zetu za kupata sura zao zikafua dafu baada ya mchezo wa paka na panya barabarani. Ila usichokijua ni kuwa maelfu ya vijana wamevamia shamba la familia ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na kutoweka na kondoo wasiopungua 1,000. Moshi unaoonekana katika shamba hili, pekuapekua zangu zikabainisha kuwa wanaliandaa kwa matumizi baada ya kugawana. Inaaminika walisafirishwa kutoka maeneo mbalimbali nchini ikiwemo Nyahururu hadi hapa na magari ya umma yaliyokodishwa wakiwa wamejihami na panga na hata shoka. Baadhi ya miti ilikatwa, walio na nguvu wakibeba kama kitega uchumi hii leo. Hata hivyo, licha ya shamba hili kuwa mali ya kibinafsi na haswa kumilikiwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, hakuna afisa yeyote wa usalama aliyeonekana kuingilia kati hata baada ya vyombo vya habari kutangaza taarifa ya uvamizi. Na sasa maswali yanaibuka, je, huenda familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta inaandamwa kisiasa? Na juhudi za kugawa shamba hili kwa maelfu ya vijana zitafua dafu?
Mashamba zenyu tutazivamia na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Msifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you, you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country.
Wametuma majambazi katika shamba ya Uhuru Kenyatta kule Madini.
Tumeona wale watu ambao wanaingilia mali za watu na wale ambao wanafanya maandamano ya amani. Sisi tumefanya maandamano ya amani, wao wameenda kushambulia shamba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kule.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.